Shauku na hamu kubwa ya mashabiki ni kuweza kujua kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala liliishia vipi ama kama bado linaendelea, mambo yakoje. So wewe shabiki mpendwa ambaye tayari umeshajiunga nasi hapa MAI TV, wacha mimi nikupe zile exclusive news kutokana na topiki hii ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwanza nikianza kabisa nikwambie tu Harmonize pamoja na Kajala hawadate tena. Yani Harmonize amekula 50 zake na Kajala ameshakula 50 zake. Kilichokuwepo ni kwamba kama ulikuwa hujui sasa ndio nakusanua. Sisi MAI TV kazi yetu ni kukuletea wewe zile za ukweli na za uhakika, tena mambo kwa ushahidi kabisa. Sasa nikwambia kwamba Kajala sasa hivi unaambiwa amepata PDG, mfanyabiashara huko China. Unaambiwa Kajala sasa hivi maisha yake yako moto moto. Bata analokula Kajala sasa hivi sio la mchezo. Ukipita kwenye page yake ya Instagram utaamini katika haya ninayokuambia, na yote hayo ni mambo ya pesa. Unaambiwa michezo ya pesa kutoka kwa tajiri mfanyabiashara mbalimbali za huko nchini China. Sasa mambo ni mengi sana, lakini pia yanaweza kujiri ni mengi sana kwa upande wa Kajala. Lakini pia nikwambie tu Kajala hivi sasa sio tena wa level hizi, level zake ni za majuu kabisa. Na sio hivyo tu, bali huyu PDG ndiye aliyemhonga Kajala lile V8 rangi nyeupe. Na si hilo tu, lakini unaambiwa tayari mambo yameshafika mpaka kwenye familia ya Kajala. Yaani familia ya Kajala inamfahamu tajiri huyu. Kwa wewe ambaye ulikuwa unataka kujua ukweli wa mambo, basi mambo yapo kama hivyo. Lakini pia mimi nikwambie tu kwamba usisahau kujiunga nasi MAI TV kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi, ili usipitwe na habari moto moto, maana huko mjini mambo ni mengi sana. Sasa tukirudi katika upande wa Harmonize, tunamjua Konde Boy Jeshi, mzee wa Miji Mamas, nyama nyama nyingi. Yeye bwana, kama kawaida yake, baada ya kuweza kuona mahusiano yake na Kajala yameweza kuvunjika na yakaisha kabisa, licha ya kuwa sisi tulikuwa hatujui, tulikuwa tukimuona tu kwamba Harmonize alikuwa akibadilisha mababy mamas tofauti tofauti. Kumbe bwana, kipindi hicho ndio ambapo Harmonize alikuwa tayari anajua kabisa kwa Kajala hawawezi tena kurudiana, kwa sababu maji aliyokuwa nayo Kajala ni maji marefu kwa Harmonize. Unaambiwa si mchezo mtu kwenda kwenye mahusiano ya tajiri mfanyabiashara. Sio jambo la kawaida hilo, ni jambo kubwa kwelikweli. Sasa Harmonize ndio maana akaamua.